Mambo vipi mtazamaji wa Bongo5 TV, jina langu ni Yasini Ngitu na kama kawaida tuletea matukio mbalimbali, lakini leo tunayo tukio fulani hivi very special naweza kusema hivyo kutokana na taarifa hii njema kwenda kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Jarida moja la Afrika kubwa sana, The Africa Report, limemtaja Rais Magufuli kwamba ni miongoni mwa rais 10 ambao wamefanya vitu vikubwa sana kwenye bara la Afrika. Utendaji kazi wa Rais John Magufuli umeendelea kutambulika kimataifa baada ya kutajwa kuwa ni miongoni mwa watu 10 barani Afrika wakiwemo viongozi wanaotambulika kwa kuleta mabadiliko makubwa. Jarida la The Africa Report hivi karibuni limesema watu hao 10 wakiwemo Rais Magufuli ni kati ya watu 50 wa Afrika waliofanya mabadiliko makubwa. Jarida hilo limesema Rais Magufuli amefanikiwa kufanya mapinduzi makubwa katika uendeshaji wa miradi ya uchumi na huduma za kijamii katika kipindi chake cha kwanza cha miaka 5. Hatua hiyo imesababisha uchumi wa Tanzania kukua na kuwa miongoni mwa uchumi unaokua kwa kasi zaidi barani Afrika. Ripoti hiyo ilitaja mambo kadhaa yaliyofanywa na Rais Magufuli kwenye utawala wake katika kipindi cha miaka 5 kuwa ni pamoja na kuleta mabadiliko makubwa kwenye utumishi wa umma kwa kurejesha nidhamu ya kazi, kuziba mianya ya ukwepaji wa kodi na kudhibiti matumizi mabaya ya fedha za umma. Sambamba na hilo, pia Rais Magufuli ni kiongozi aliyeweka mazingira mazuri ya kufanya biashara nchini Tanzania. Pia ripoti hiyo imesema Rais Magufuli amekuwa kiongozi wa mfano ambapo baada ya kuingia madarakani mwaka 2015 alipunguza kiwango cha mshahara wake kutoka dola za Marekani 15,000 hadi dola za Marekani 4,000 kwa mwezi. Jarida hilo limesema Rais Magufuli ametumia vyema misaada ya maendeleo kutoka serikali ya China kwa ajili ya kuboresha miundombinu ikiwemo barabara na reli. Linasema tangu alipoingia madarakani Magufuli amekuwa akipunguza utegemezi wa fedha za wahisani kutoka nje, ambapo kwa mwaka wa fedha 2016-2017 kodi mbalimbali zilianzishwa kama njia ya kuongeza makusanyo ya kodi kwa ajili ya kupata fedha za miradi ya maendeleo. Aidha, Tanzania imeanza kunufaika na sekta ya madini baada ya sheria ya madini kufanyiwa marekebisho, na hivi sasa sekta hiyo inachangia pato la taifa kwa asilimia 5 kutoka asilimia 4.8 ya mwaka 2018-19. Katika hilo, kodi mbalimbali za madini ambazo awali wafanyabiashara walikuwa wakizikwepa kulipa sasa hivi zinalipwa. Hata wale waliokuwa wakifanya biashara za magendo kwa kusafirisha nje madini na kukwepa kodi, kwa sasa mianya hiyo imezibwa. Swala lingine linaloonyesha Rais Magufuli amefanya mambo ya msingi yanayoonekana kimataifa ni jinsi alivyoweza kupunguza utegemezi wa bajeti kutoka kwa wahisani, ambapo kwa mwaka wa fedha 2020-2021 utegemezi wa wahisani ni shilingi bilioni 138.32, wakati mwaka 2016-17 utegemezi ulikuwa ni shilingi bilioni 483. Jarida hilo linaeleza kuwa lengo la kufanya uchunguzi huo na kuja na ripoti hiyo ni kuangalia wanawake na wanaume wa Afrika ambao wamefanya jambo au mambo yenye kuleta mabadiliko makubwa kwenye jamii kiasi cha kufanya maamuzi yao yazue gumzo. Ripoti hiyo hutumia vigezo vitatu vikubwa kuamua watu wanaopaswa kuingia kwenye orodha ya watu 50 waliozua gumzo barani Afrika kutokana na uamuzi au kazi zao kwa jamii. Moja ya vigezo hivyo ni ubunifu, hatua za kubadilisha hali ya usimamizi wa hatua zilizochukuliwa kuleta ufanisi katika uamuzi. Vigezo hivyo vimetumika kuonyesha jinsi mawazo mapya yanavyoweza kuleta mabadiliko na mtazamo wa kuhusisha jamii kubwa. Baadhi ya watu wengine walioingia kwenye orodha hiyo na kusababisha gumzo barani Afrika ni mshindi wa tuzo ya Nobel ya mwaka 2019, Waziri Mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed, mfanyabiashara maarufu na mwanamageuzi mashuhuri nchini Nigeria Aliko Dangote, Rais wa Ghana Nana Akufo na Rais wa Ivory Coast Alassane Ouattara. Kwa mujibu wa ripoti hiyo, Ahmed wa Ethiopia ndiye anayeongoza kwenye orodha hiyo kwa kusababisha mabadiliko chanya nchini kwake, kwa kuwa mwanadiplomasia alimaliza mgogoro baina ya Ethiopia na nchi jirani ya Eritrea. Nafasi ya 10 imeshikwa na Julius Malema ambaye ni kiongozi wa upinzani nchini Afrika Kusini. Na hiyo ndiyo taarifa nzima kuhusiana na tukio hilo. Jina langu ni Yasini Ngitu ambaye nimekuletea taarifa hii mwanzo mwisho. Endelea kuwa nami mwanzo mwisho kila siku kwa matukio kama aina hii.